Kwa sasa jamaa wanatoa hela au ni vipi? Ems, subiri nakupigia kaka.
Nadhani uchungu wa mke hamna mtu asiyojua. Nimeishi maisha magumu sana. Nimepitia njia ngumu. Nimeishi kama ng'ombe asiyokuwa na mchungaji. Bro, nahitaji mke wangu.
Okay.
Yes.
Safi sana. Cha kwanza nampenda mwanaume ambaye anajiamini katika jambo lake. Lakini pia cha pili, umepata ujasiri wa kutoka ulikotoka mpaka kufika hapa kumdai mwanamke. Napenda sana ujasiri wako. Nitakupa option mbili. Option ya kwanza, nitakupa mkeo kama ulivyohitaji. Lakini option yangu ya pili, kukufanya wewe ukawa mke wangu.
Mimi ni mke wako.
Yes.
Anuti. Wanavunjia heshima mimi. Mke wangu Sangole. Nimeishi maisha magumu sana mke wangu. Uwepo wako ulikuwa muhimu sana kwangu. Nimepitia njia ngumu, siwezi kuzielezea. Sangole, bado nakupenda na nakupenda sana. Mwanao nakulilia. Turudi nyumbani Sangole.
Naona wajisahaulisha Musa. Kwa tulishawahi kuja kwenu na kumhitaji mwanangu, lakini bado kakataa. Ukutambua kuwa mwanangu ndo furaha yangu iliyobaki. Nisikilize. Mlinifukuza kwenu kwa nderemo na vifijo, mkiamini ndadharaulika. Sihitaji nikuone tena hapa Musa. Namhitaji mwanangu. Na sihitaji tena nikuone unafika hapa.
Sangole.
Sikia. Dunia ina makelele mengi sana, usiongezee makelele, naomba uinuke uondoke.
Bro. Naomba unisamehe.
Toka! Ondoka! Ukiambiwa toka, toka, ondoka. Toka! Nimesema ondoka. Toka, ondoka. Panya wewe. Pundaka fajiraka mbo wa Israeli wewe. Usiyekuwa na akili wala wakili. Sasa nenda alafu rudi tena. Kama kweli unajiamini wewe mwanaume uliyekamilika, rudi katika nyumba hii. Siku nyingine ukija na kukata miguu, malaya wa kiume wewe. Kwa babako hapa unaingia unatoka, unaingia unatoka. Mara ya pili sasa. Kima, rudi tena. Mwanaume anajiamini, rudi tena katika nyumba hii kama sijakufanya kitu kibaya.
Mama Mashine, ndugu yangu, nimekuja hapa, nimepata mashtaka kutoka kwa watoto wako. Hivi naomba nikuulize, wewe utakuwa lini?
Matusi haya. Au matusi?
Hivi kinachokufanya wewe na mkweo msielewane ni kitu gani? Wakati mkweo ni mke wa mwanao. Yaani mnaishi kama mke mwenzio. Kila siku mimi napata kesi kutoka kwa Mashine, ananilalamikia, kutoka kwa mkweo ananilalamikia. Hamuelewani. Tatizo nini ndugu yangu?
Sikia wewe nikwambie. Sikia nikwambie. Huwezi kuniuliza eti wewe ni mama, unaniambia mimi wakati mtoto nimemzaa mimi. Ha! Eti wewe ni mama kwa sababu umemzaa Mashine. Si mwanangu. Sikubali upumbavu na upuuzi. Na ndio maana Na mimi ndivyo nilivyo. Na ndio maana mwanangu nikampa jina la Mashine. Hii ndio mashine yenyewe. Umenielewa? Mimi upumbavu huwa sinaga. Mwanamke anatoka asubuhi, anakwenda kujiuza huko. Nambeba mimi mtoto nahangaika naye juani. Naulizia mamake, naambia tumemwona kilabuni, tumemwona duka kwa sijui kwa Rajabu, sijui tumemwona wapi. Hivi kweli? Wewe kuweza au unaongea tu? Yule ni mwanangu Mashine. Umenielewa? Na mtoto hakui kwa mama siku zote. Namuelimisha. Nikamwambia yule sio mwanamke na lazima mwache. Ni lazima amwache, achague haya mawili, amwache mwanamke au aniache mimi. Lakini kuniacha mimi hawezi. Mwanamke atang'oka humu ndani. Na mtu anaachwa. Watoto 9 na mimba, talaka 3 kwenu. Siwezi kukubali upumbavu kama ule mimi hata siku moja. Yeye nani mpaka mtesee mwanangu mimi? Na wewe mwanangu pia karogwa, anakuja kwako, anakuambia kwamba mama anazungumza hivi, mama anazungumza hivi. Na hapa siondoki, nitaka kuondoka kesho kutwa, lakini hapa siondoki mpaka mwisho, mwanzo mwisho. Mimi ndio J Kilo bwana.
Hata kama mama Mashine, Bi Zuki, hilo ni swala la kukaa wewe na watoto wako. Mkweo hapa, mwanao hapa, na kumrekebisha. Sio swala la kugombana kila siku watu wanakusikilizeni nyinyi. Wewe na mkweo mnagombana.
Alafu nikwambie.
Mimi nilijua ulivyokuwa mmeo amefariki na umri umeshaenda haurudi nyuma, nikajua labda utakuwa umejirekebisha.
Umri.
Kumbe unakuwa kimo, lakini akili ni bado za kitoto. Mimi nakujua vizuri sana wewe wifi yangu, sio mgeni na wewe kwa kuunda maneno, kuyatengeneza na kuyaremba yakapendeza kwa mtu ambaye unamfikishia na kumjaza jazba.
Naam. Naam.
Yaani nakupa kwa kicho kipaji hicho.
Naam. Mimi sina akili za kitoto. Sasa utoto wangu utauona. Zaidi hapa moto utawaka. Nitawagombanisha hawa, patakuwa hapa kaliki hapa. Hapanyweki maji hapa. Wewe umetoka huko, mimi nina akili za kitoto. Sasa utoto wangu utauona. Hapo mimi ndivyo nilivyo. Mimi nilikuwa nafunga funga tu, najifunga funga, lakini sasa hivi nitajiachia. Hii ndio tabia yangu mimi.
Kwanza kabisa niseme shukrani sana. Mimi naitwa Kanuti. Nadhani ubibi unamfahamu.
Namjua.
Safi sana. Kitu ambacho kimetuleta si kigeni sana, lakini ni kitu ambacho naamini kabisa unakifahamu. Kilichotuleta hapa mimi na Sangore ni mtoto.
Mwanaume sana, unakuja kwangu unataka mtoto, we kama nani? Bwana Kanuti, mtoto yupo ndani, hana shida yoyote. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Uchungu wa mtoto unaujua, uchungu wa mapenzi unaujua, pia uchungu wa mke unaujua. Mr. Kanuti, sihitaji kutoa mtoto hapa na kuwakabidhi nyinyi. Nataka huyu Sangore ambao mnamuita wewe mkeo arudi alee mtoto hapa. Mtoto akikua, akijitambua, akiweza kuvaa chupi, akiweza kujua baya na zuri, then nitawakabidhi mtoto mkae naye. Vinginevyo never.
Huwezi kumtoa mtoto
Yeah.
kawaida, huwezi kumtoa mtoto. Unaongea kawaida, unajiamini kwa sababu uko ndani ya hili gofu lako, si ndio? Naomba nisikilize kwa makini sana. Wewe ni mwanaume, lakini ulishindwa kutumia wanaume wako kuweza kumcontrol mwanamke. Ulishindwa kutumia wanaume wako kuendesha maisha yako kwa mwanamke. Alafu unaambiwa swala la mtoto, you have a panic. Labda nikuulize tu swali dogo ambalo unaweza ukanijibu kwa haraka haraka. Tangu umeanza kukaa na mtoto, ulishawahi kuiona faida yote?
Hivi nikuulize kitu Kanuti, ulishawahi kuona baba wa kambo analea mtoto?
It is fine. Sangore, don't cry, relax. Ila nakwambia kitu kimoja bro. Unamhitaji huyo mtoto. Sasa basi, kama unaendelea kumng'ang'ania huyo mtoto, endelea kumng'ang'ania. Ila siku it is fine. Mami, inuka.
Tondoke, tondoke. Ila narudia tena, naongea na wewe mwanaume mwenzangu ambaye hauna haya, mwanaume ambaye hauna misingi kama mwanamume. Leo hii unakubali kumfukuza mkeo kwa sababu ya mambo ya kipumbavu. Sasa mimi nimeoa, lijali, I'm a gentleman, na kuonyesha kwamba mimi ni nani. Nikirudi utakuja kuiona sura yangu kivingine kabisa. Sasa kama huyo mtoto unamng'ang'ania, it is fine, mng'ang'anie, lakini sitaki kuona mguu wako na kanyaga nyumbani kwangu. Iwe mwanzo na mwisho.
Baba, naomba nisaidie. Nisaidie, mimi naumwa mwanangu. Nisamehe sana. Dunia ni mzunguko. Dunia ni watu. Na watu wenyewe ni kama nyinyi. Nisaidie mwanangu. Nilikuwa namtaka Sangole. Sangole ni mtu mzuri sana. Basi tu maisha yote haya. Naona umekuja wewe mwanangu. Nisaidie baba. Naumwa mwili mzima. Kiuno hiki siwezi. Baba mimi naumwa. Kwa mtoto unayemwona mtoto wa kakaangu huyu. Lakini hata ukimwambia nipe maji. Hataki baba, nisaidie. Mashine unaweza hataki kuniona. Mashine anaingia anatoka, anaingia anatoka, anaingia anatoka, anaingia. Nikasema nitie Sangole mimi. Ui. Naomba nisaidie baba. Baba nisaidie baba.
Mama,
Mama nisaidie mimi.
mama, sikiliza.
Ui.
Mama,
Baba. Baba.
kwanza pole sana.
Ay.
Lakini pia unajua dunia kama tikiti ni duara, na maisha yetu binadamu yamekuwa kama ya funzo. Huwezi kuishi bila mzoga. Ila mara nyingi sana binadamu tunakuwa tunajisahau kutokana na changamoto ambazo tuko nazo katika dunia. Hebu mama, jaribu kutengeneza mazingira kama leo hii Sangole angekuwa ameshafariki. Unafikiri ungepata muda gani kwa ajili ya kumwomba msamaha Sangole? Kiukweli nashindwa jinsi ya kukusaidia. Kama Sangole angekuwepo na kama mlishindwa kumuonyesha thamani Sangole.
Brother Kanuti, blaza, ujio wangu kwako ni kuhusiana na mke wangu Sangole. Nimeishi kwa shida sana, nimepitia magumu sana, mwanangu amekuwa mpweke sana, nashindwa kufanya kazi zangu kutokana na majonzi ya mwanangu. Yuko peke yake, mama yake hayupo. Mtoto ananiuliza mama yuko wapi, sina la kumjibu. Mapenzi ya mama yamekuwa hakuna ndani. Na pia nimegundua mwanamke ni muhimu sana ndani ya nyumba. Baba ni kichwa cha familia, lakini pia mwanamke ana umuhimu wake katika nyumba. Nyumba imekuwa haina upendo, haina amani. Mtoto hana mapenzi na mama, mama yake hayupo. Kwa hiyo bro, naomba unisaidie niondoke na mke wangu.
La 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 la. Mashine, sasa nimeanza kuona wewe ni mwanaume ambaye umeshajua majuto yako ni kitu gani. Umeshafahamu kwamba nini unatakiwa ufanye. Ila ukweli ni kwamba sikupendezewa na tabia yako. Sikupendezewa na mwenendo ambao ulikuwa unaenda kama mwanaume, kwa sababu wanawake ni matunda kwa wanaume.
Lakini wewe ulidiriki hadi kurusha jiwe aliyakuwa tunda lilikuwa bado halijaiva. Sasa hivi tayari umeshatambua thamani ya yule mwanamke, eti unakosa amani. Lakini amani ile kama ungelikuwa uko ndani na mwanamke, ulikuwa na uwezo wa kuipata amani. Amani alikuwa amesababisha nani kutoweka ndani ya nyumba? Ni wewe. Furaha ameikosesha nani? Kuna mpango kazi nahitaji kupanga na nyinyi katika familia yenu.
Jambo gani tena?
It is fine, swali zuri sana. Nadhani mnamfahamu Mashine.
Ndiyo.
Na mmeshanipa vitu vingi kuhusiana na habari za Mashine. Kitu ambacho sasa hivi nahitaji kukiweka, nahitaji Mashine ajue kabisa kama mimi nimemuoa Sangole.
Kaka, mbona mimi sikuelewi? Unamaanisha nini?
Utanielewa tu taratibu. Kama unavyofahamu, Mashine amemuoa Sangole. Lakini unasema ili mbegu iweze kuwa au ua liweze kuwa ni lazima kwanza lianze mbegu. Baadaye ndo shina linaenda linachipua na mazingira yote yanaweza kuwa. Na unaweza ukapata mazao kupitia kile ambacho umekipanda. Kwa naamini katika mpango wangu kazi naweza nikapata majibu ya kile ambacho nakifikiria kama kaka. Nahitaji mtu yoyote hasifahamu kuwa mimi nina mahusiano ya mtu na mdogo wake. Nahitaji kila mtu afahamu kuwa mimi nina mahusiano ya kimapenzi na Sangole.
Lakini shemeji, wewe huoni jamii ikitambua kwamba kaka na dada wanaitana mke na mume? Huoni kwamba itazua taharuki?
Ulichosahau kitu kimoja tu. Akili. Una akili kama jina lako. Ila kumbuka 9 na 6 zote namba. Ila 6 imeangalia juu, alafu 9 imeangalia chini. Mimi ndo mpango kazi. Kwa hiyo naomba kila mtu afahamu sasa hivi mimi na Sangole ni mtu na mke wake, ni mtu na mpenzi wake, tuko kwenye mahusiano. Hii naamini kabisa akija kuisikia Mashine hawezi kumsumbua mdogo wangu hata mara moja. Nadhani nimeeleweka.
Sawa.
Okay, tugonge cheers basi kidogo jamani. Wow. Huo ndio ukweli. Mashine, ni rahisi sana kuitengeneza familia yenye misingi bora, lakini pia ni ngumu sana kuitengeneza familia hiyo kama hujatumia akili, hujatumia hata. Sangole, mimi ni mdogo wako. Jaribu kulitengeneza hili jambo kwa upande wako wa pili. Nini kinatokea ikiwa mdogo wako anapata shida? Basi nilijaribu kutengeneza misingi sahihi kabisa. Nampenda sana Sangole. Katika familia yetu tumezaliwa wawili tu, mimi na Sangole. Ulifikiri kama sitaweza kutengeneza akili yangu kumfanya Sangole akakaa sawa, ni nani mwingine? Ila wewe ulikosesha amani kwa mdogo wangu. Unatambua uchungu wa mdogo wangu, unatambua alikuwa anaishi vipi. Je, angekuwa hana kaka mwenye misimamo? Leo unakuja kumuomba Sangole awe anakuja kumuona mtoto. It is fine. Ni vizuri kwa sababu wewe ni mzazi mwenzie. Kwa tabia hiyo angechomwa kisu. Nimejisikia vibaya sana, sio kawaida.
Kutegemea kuwa utakuwa na moyo kama huo. Na pia hata hiyo talaka sikuandika kwa mikono yangu, iliandikwa na mama yangu mzazi.
Nimekuelewa na nimekusamehe pia, ila nitajua jinsi ya kukutanisha na Sangole ili muweze kuzungumza. Akili na Feti, nyinyi ni familia yangu, na dhumuni la kuwaita katika jambo hili ni kutaka kuwaweka sawa kwa kitu ambacho nakifikiria kwa haraka haraka. Bila shaka mnajua Sangole ameishi katika wakati gani na mnatambua wazi kwamba Sangole ameishi katika magumu yapi, lakini nimeona kwamba haina haja Sangole inabidi arudi kwa mumewe. Najua utajiuliza ni kwa nini, lakini najua jinsi ya kuishi katika familia. Sangole ni mtu ambaye nimekaa naye kwa muda mrefu. Sangole nimeshajua mazuri yake na pia nimeyajua mabaya yake, lakini pia hata mumewe ambaye alikuwa amemfanyia matukio nimeshajua mazuri yake na mabaya yake. Unajua sababu ambayo Sangole inamfanya mpaka sasa ameshindwa kuishi vizuri na mumewe. Mumewe alikuwa ni mtu wa kushikiwa akili. Kwa kitu ambacho mimi nakiona ni kumchukua Sangole na kumrudisha kwa mumewe ili waendelee kuishi katika maisha yao, ili na wao sasa, kwa sababu Sangole ni mtu ambaye tulikuwa tunamuona anaishi kwa huzuni, lakini amejifunza sasa mumewe na kujua kwamba da, mimi kweli nilikuwa namkosea Sangole. Ameniomba msamaha mara kadhaa. Nimeona haina haja kwa sababu mimi pia nina familia. Kwa nini simchukue Sangole nikamrudisha kwa mumewe ili maisha yao yakaendelea, kwa sababu kuna mtoto mdogo. Alikadhalika bado mtoto anabidi akue katika mazingira ya baba na mama. Kwa hiyo itakuwa ni changamoto kwa upande wangu. Nimeona bora nikamchukua Sangole nikamrudisha kwa mumewe. Hiyo ndo idea yangu this time.
Hivi kaka, nikuulize kitu. Hivi unajua Sangole mateso ambayo alikuwa anayapitia kwake? Unajua Mussa alikuwa anamfanya nini? Afu leo tu kila rahisi Sangole sijui nimeona arudi kwake kwa Mussa. Yaani mimi kwangu hivyo sikubaliani nayo kabisa kabisa. Siwezi kukubali Sangole arudi tena kwa Mussa. Kwa sababu mateso ambayo alikuwa anapitia mimi nilikuwa nayaona. Wewe si ulikuwa mbali. Hujui chochote kakaangu. Kwa hiyo huyo Mussa asikulagai Sangole si arudi kwake. Yaani hapana kabisa. Yaani mimi siafiki.
Kwa kitu ambacho nakiona, unajua mimi ni mwanaume ambaye nimetembea nchi tofauti sana. Nalijua zuri, nalijua baya. Nimeshajua kwamba Mashine sasa hivi ameshajifunza kwenye akili yake. Basi sasa hivi naona ameshajifunza na anajua nini anachokifanya. Nimeona ngoja nimsamehe, nimchukue Sangole nimrudishe kwa Mashine.
Lakini shemeji, wewe una uhakika gani kwamba Mussa Mashine amejirekebisha? Wakati kwanza mtu ambaye alikuwa anamnyanyasa Sangole kule ni yule mama. Na yule mama je, una uhakika gani pia na yule mama naye kama kajirekebisha hadi uje umrudishe Sangole kule?
Akili. Una akili kama jina lako. Napenda sana. Lakini mimi pia nimeshajifunza katika hili. Nimeshajaribu kumwekea mitego kama mwanaume. Kwa hiyo mwenyewe pia anajua kabisa hii ni misingi ya mwanaume aliyeniwekea mitego kama mwanaume mwenzangu. Kwa kitu ambacho nakiona this time ni kumrudisha Sangole kwa mumewe. Nadhani Feti utakuwa umenielewa vizuri sana.
Kaka umeng'ang'ania tu Sangole arudi kule arudi kule. Lakini sawa, tumeamua. Wewe si ndo kaka? Sasa atupinge eti mume wangu.
Sawa. Lakini kwa angalizo. Yaani lazima utoe warning. Chochote kitakachotokea atahusika.
Mimi ninachokiona Feti, wewe usijali kuhusu hilo, niachie mimi. Akili. Hii ni familia yangu, siwezi kukubali familia yangu ikaingia katika mitihani. Si unanielewa? Kweli ni jambo ambalo mimi kama mtoto wa kiume itabidi nilikomae nalo, nijue kabisa kwamba inabidi Selenga akae katika sehemu nzuri. Si umenielewa?
Yeah.
Kwa naomba nimniachie mimi. Si umenielewa Feti?
Okay.
Sawa, kwa sababu wewe ndio umeamua. Sawa.
Ila lakini jambo moja kwanza, mwekee angalizo.
Yes.
Kisije kikatokea tena kitu kama hicho.
Imeisha hiyo. Mimi si mkubwa kubwa hizi kazi.
Kama kama.
Kwa sasa Feti, mimi labda niwaache kwa sababu ndani nina project ndani za watu, kwanza nataka nizimalizie.
Kaka.
Naamini tutakaa tena, tutakutana, tutajenga zaidi.
Naam.
Sawa.
Sawa eh?
Sijali. Haya.
Ah, okay.
Pamoja.
Nawatakia mchana mwema.
Amna noma.
Haya, poa.
Mke wangu Sangole, amnadhani Kanuke alikwambia kila kitu, ila napenda kukupa hongera. Una kaka mmoja mwenye akili sana kiasi kwamba sikuweza kutambua. Haki ya Mungu niliumia sana na niliamini kabisa kwamba yule ni mumeo.
Na one day nikuja nichome kibanda chenu cha moto. Maana yake nilikuwa nishapata hasira. Maisha nilikuwa naishi mamangu, nilitamani paka kumfukuza mamangu, lakini ilikuwa haiwezekani. Nilijaribu kumfuata bwana akili. Alinitoa mbio huyu bwana, ana roho ngumu kama jiwe. Tena mbele ya shemeji yangu. Shemeji ananiangalia kabisa nafukuzwa na bwana akili. Nataka na japo hata nipate ushauri kwake. Yaani ilikuwa ni ngumu sana. Mke wangu, mpaka hapa mimi nashukuru sana. Pia nimejifunza mambo mengi sana. Na uwepo wako kwangu ulikuwa na muhimu sana. Maana shuti nianza kukonda. Nimekonda mimi. Nikifika kazi watu wanashangaa. Ah, jamaa vipi? Mbona umekonda? Kumbe Sangole kaniacha.
Mussa, wewe ni mwanaume mwangaika na nitaendelea kukupenda milele daima. Lakini ni kitu kimoja tu ambacho kilichokuwa kimenikosesha amani katika ile nyumba. Mama. Mama sijawahi kukaa naye hata siku moja nikaona hata tabasamu lake. Sijawahi kukaa naye mimi nikapata furaha hata siku moja. Lakini nikajipa moyo. Nilikaa pale na kuamini kuwa wewe ndio msaada wangu pekee uliobaki. Lakini pale ulipohamia kwa mama na kuniacha mimi peke yangu, nikawa naendelea kuteseka katika ile nyumba. Sikuwa hata na mtu mmoja wa kusema huyu atanisupport katika matatizo ninayopitia. Ndio niliponyesha mikono juu na kuondoka. Leo iliniuma sana pale ulipotoa talaka na kumpatia mama. Aya, kwa mimi unaniona unaondoka asubuhi, nilijisikia vibaya sana. Lakini kwa vile umesema kwamba ile talaka ukutoa wewe, ndio nilipokuja kuonesha kurudisha moyo wangu nyuma. Na mtoto wangu pia leo ilikuwa inaniuma sana kukaa mbali na mwanangu. Lakini awali ya yote namshukuru sana Feti. Feti,
Shemeji yangu.
bila Feti nisingekuwa hapa. Pasina Feti leo hii usingenikuta hapa unaongea na mimi. Nilishakata tamaa ya kuishi. Lakini nashukuru sana kwa kujua makosa yako. Feti na mume wake. Nawashukuru sana kwa kweli.
Unasikia? Yote na yote yani. Natakiwa ujifunze sana. Swala la kuhusu mke na mama. Mke ana nafasi yake na mama ana nafasi yake. Usimpe sana mama nafasi kuliko mke. Na lazima umwambie mama yako kuwe na mipaka. Kuna vitu vingine mama anaweza kukueleza ukavichukulia, ukavifanyia kazi, na kuna vingine hutakiwi kufanyia kazi. Kwa sababu huwezi kujua kama mama yako anampenda sana mke wako au ampendi. Huwezi ukaambiwa jambo tu ukakurupuka ukafanya au ukaenda ukamhukumu mkeo. Yaani na hii iwe fundisho yani. Wewe unafikiri mimi singemtimua wewe ungekuwa na akili wewe? Wewe nilipomtimua alipokuja na nisaidie, nimemtimua.
Analomba huyu jamaa huyu.
Sina roho mbaya, wewe ungejifunza wewe.
Hey.
Unafikiria ni shemeji? Yaani wewe bila kufanya ile plan B usingenyoka.
Ana kweli. Mimi kwanza nashukuru sana. Na leo ni siku ya furaha sana kwangu kukutana na mke wangu. Ningependa tugonge cheers.
Na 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 na. Na leo siku ya furaha ya mapenzi yetu, na nuru leo imeangaza, zawadi ya moyo nakupa, imani ndo sira yetu, we pekee ndo waniliwaza, kuwe na jua uwe mvua, wewe uko kando yangu, najua wanijua, nitunzie siri zangu. Naranana, nadeka nikiwa na wewe, nacheka nikiwa na wewe, sa usije ukaniacha mwenyewe, wakanilalua mwewe.
Ona habibi wangu, nimekuja daga wa karusungu, nikishiba zamu yangu, usiku mkali ndege sungusungu, achana na Mwajuma Kishundu, Kazubea na kupiga majungu, Mwambe mange ntamtoa mang'undu, maswala kukupa kupa viunga na mchele, chini mapenzi koko na mboto na shuka, ukishusha gongo la mboto inatosha, ukizidisha parangoto lafika, ninashuka kwa bibi mpoto Afrika. Sina, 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 sina wa zaidi yako, imani yangu imeshuka kwako, nadeka niko na.